Sasa mke wangu, mimi natoka hivi. Nenda kazini.
Sasa pataliwa nini hapa?
Nakuwekea 100 hapo kwenye method hapo.
100.
Utachukua mobile ya unga wa sima, omena, shilingi 20, kitunguu kimoja. Utachemsha na kutosha hiyo. Change itakayobakia je nipate kwa meza.
Chenchi.
Eh.
Chenchi gani sasa hapa?
Sasa hiyo pesa tutakuwa umemaliza. Hebu jaribu kuna nini hiyo pesa bwana. Uchumi uko juu.
Ah. Wenzangu anakula vizuri, mimi kila siku sima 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 na mimi tu.
Sasa wewe kama unataka kukopi maisha ya wenzako, badala uko leo huko nje basi.
Hakuna chenchi hapa itabaki. Wewe nenda urudi huko.
Mke wangu, mimi mwenyewe nikitoka hapa nikifika kule nanywa chai peke yake mpaka jioni nitakaporudi. Ndio maana nakwambia hiyo change itakayobakia nipate kwa meza. Hebu jaribu kuangalia hii hali bwana. Ah. Mchana mwema.
Nenda mwanangu. Hello. Vipi? Shosti, hebu njoo hapa nyumbani kidogo, nataka nipate ushauri, maana huyu mwanaume amekuwa majanga ndipo. Simuelewi kabisa. Hapo anakusubiri.
Odi.
Karibu.
Shosti jamani, mambo ya ndani tu kila siku jamani.
Vipi?
Safi.
Poa, karibu.
Ah, shukrani.
Umekuja maana wewe.
Kwa nini?
Yaani mpaka sijakula. Niko tu.
Shoga yangu jamani.
Hata kufanya kazi sijisikii. Karibu kae.
Ah, asante. Oh, haya niambie shoga yangu, mbona utulia sana?
We, mwenzangu.
Ehe.
Hayo majanga.
Ya nini tena?
Hilo ni mwanaume.
Eh.
Afadhali ningeshika ushauri wako.
Niambie.
Huu mume amenichosha.
Ankuchosha na nini tena?
Mia kila siku, sima kila siku.
Eh.
Nimechoka.
Vimia tena? Vimia. Mbona niko vya vimia tena?
Nipatie siri ya mafanikio yako mwenzangu.
Niambie.
Maana we.
Ndugu yangu nilikwambia ukanichukulia mjinga. Siku hizi dadangu ni kudanga, kudanga shoga yangu nakwambia mambo ni kudanga, usinione mimi navaa viatu navaa, harusini sikosi, kila kitu mimi navaa. Ni kudanga. Madanga ndo ninaokula mimi ndugu yangu. Mambo ya kukaa ndani ya nyumba shoga yangu. Sikuwezi.
Hapo hapo mwanzo umenikumbusha. Si juzi natoka dukani nikapata na mtu mwingine akanipatia namba yake, lakini mwenzangu naheshimu hicho kindoa changu.
Naam. Kindoa gani tena? Kindoa cha mia mia? Nkindoa? Ndugu yangu kudanga dadangu, sasa hii mambo kudanga, madanga ndo kila kitu. Upo?
Sawa, acha nimtafute.
Ungekuwa mpigia sasa hivi.
Acha nimtafute.
Mume gani? Pigie.
Hello. Niambie. Ah, ongea na Ruksi hapa. Si ndio tulionana juzi pale dukani? Ah, nimeamua kukupigia leo. Vipi tuweze onana? Njoo kwangu. Sasa waogopa nini? Huyu mbuzi ametoka hayuko. Niko na shoga yangu tu na yuondoka sasa hivi. Ah, sawa, njoo nakusubiri. Poa.
Yuaje?
Ndio hivyo shoga yangu. Mambo ni haya sasa.
Ah, sawa shoga yangu, hata sikusindikizi.
Mimi hamna neno, mimi shoga yangu ndio hivyo, mambo kudanga sasa hivi dada yangu. Ah, poa, mimi nilikuwa nakusalimia.
Ah, poa. Acha nimsubiri.
Haya. Sawa.
Ah, babe. Umenipigia simu sasa hivi, mbona uliza nani tena?
Karibu.
Eh. Kwa sure kuna mtu ndani?
Kuna mtu wewe tu.
Ah. Kwa mtu sumu. Ah.
Basi wewe maziwa. Karibu.
Nikaribia.
Karibu tuna.
Naibu kweli. Rekebisha rekebisha nyumba pia jamani.
Hata asipojenga shauri yake.
Haya, ndio nimefika.
Niambie.
Poa. Sasa leo nataka nikufanyie, sijui niseme surprise ama nini.
Wow, surprise gani?
Yaani leo nataka nikutoe outing.
Yaani nasikia hicho Ah!
Na bado basi.
We,
Yaani leo nataka nikupeleke Congo Beach.
wacha.
Uliwaenda siku moja?
Nafanya kusikia sikia tu mwenzangu.
Ah, sasa wewe jitayarishe tayarishe, leo hata tutaspend hapa. Leo tutaenda Congo Beach tukaenjoy.
Wow.
Bora tu ujue time ya mume wako yarudi saa ngapi, by hiyo time huwa umerudi.
Ah, mimi hata sijali.
Mbona tena?
Hata siku moja kunitoa bado.
Heshima muhimu, lakini kwa mume. Yaani wa ndoa, mimi ni mchepuko tu wa kawaida.
Si kwa hili gumegume.
Basi nimefanya tuende zetu.
Ah, sawa. Mimi nakwambia venye nakia muhimu hata siongi. Hey, faster faster.
Mtoto wewe.
Sicheleweshi.
Mtoto wewe.
Oh.
Mtoto roho.
Hata siogi nakwambia mwenzangu. Champa nguo zangu haraka hapa. Nishamaliza mwenzangu.
Umeshamaliza? Umejiseti kabisa? Uko sawa?
Kabisa wewe tu.
No, executive producer.
Alfajiri imefika, baridi imetanda, nyota angani zinawaka, milio ya ndege inasikika. Napiga magoti kwa Baba
Warangu.
Ah, sema mwenyewe.
aliye juu, uniwezesha niwe salama.
Niko na kibati hapa.
Kipi tena hicho?
Aliyesema mke wa mtu sumu, awe muongo.
Kivipi? Jieleze bwana.
Mimi mwenyewe ni maziwa tosha. Sasa nikipiga sumu maziwa juu. Na sasa
Hautaacha kujigamba wewe. Kazi yako ni hiyo tu.
lazima
Ewa bro, achana naye, tumemzoea mambo yake.
nakwambia niko na demu wa mshikaji hapa mtaani. Haya ni mtoto ameninogesha kishenzi yani.
Siku yako ni
Nimekunogesha.
Kabisa.
moja tu wewe.
Yaani mtoto nakwambia mtoto, yani mtoto kweli.
Siku yako ni moja tu wewe, nakwambia bro.
Alafu ongea tu bila shida.
Ah, naongea siku hizi
Huyu jamaa siku hizi sijui anajionaje sana.
pesa.
Pesa ndo nini?
Pesa ndo kila kitu.
Siku hizi ni akili.
Poa bro.
Ah, akili gani? Mbona uko na akili sasa, angalia venye uko.
Nakwambia siku yako ni moja tu wewe.
Nakwambia pesa ndo kila kitu wanangu.
Utakuja ujisahau tu.
Eh, si ndio?
Achana naye.
Ah.
Sijui ataonyesha nini bro.
So waona sasa. Mtoto yanipigie. Eh.
Mtoto gani wewe madanga wasema ni watoto, mtoto gani?
Mtoto acha nikalizagamue mimi.
Siku yako ni moja tu wewe.
Acha nipeleke mtulinga kiutu uzima.
Au
Mimi naenda.
Haya, siku yako ni moja tu.
sio?
Eh.
Utapatikana tu.
Elewa.
Ah, kwa heri baba, kwa heri.
Ah, poa bro.
Fala tu kawaida yule na
Poa. Safari njema eh?
Yalla.
Sawa.
siku yake ni moja tu.
Ukifa niambie, achana naye mshenzi.
Shenzi tu. Zuchu.
Alafu leo zaidi ya jana. Alright.
Umeenjoy?
Sasa yani nakwambia.
Naam. Sawa, naja. Naja.
Wewe Ruksi. Sababu unataka nipite ndani.
Si umesema ina kazi wewe?
Sawa, niletee chaja.
Nini?
Nakutuma chaja, niletee chaja. Ah, lakini pia ninakumbuka iliko kwa bagi. Pole, acha nirudi kazi.
Ah, sawa. Hebu toka dada ameondoka.
Sasa cheka nini? Oh, nani ngazi
Mwanaume mzima mwoga.
Ameenda kweli?
Ameondoka, toka.
Angekuja. Really, nigga? Ningemjeze chini.
Huyo basi.
Sasa kunishtua nawe.
Hicho ndio Kichina.
Unafikiri mchezo. Kwa mtu bwana. Mchezo ni.
Sasa ndo waenda.
Anaweza rudi je? Mfikiri.
Si ulisema muogopi wewe?
Hata kama bwana, kwa mtu.
Ah, bibi usifanye hivyo bana, tulale.
Kweli.
Yeah. Ameondoka.
Sawa.
Wewe unakamwoga mwoga eh.
Na lazima uoga bwana.
Jomba.
Ah, niambie mjomba. Ankole leo.
Safi sana, safi sana.
Vipi lakini?
Poa sana, naona umejikomboa.
Aya, niliona jikomboe bwana. Wewe unaje baridi mjomba?
Mambo. Poa.
Niambie lakini.
Ah, mimi nashukuru Mungu.
Tumepoteana.
Ah, nipo.
Alafu mjomba, niko na mchongo mkali sana.
Mchongo gani wa hela nini?
Ah, wapi sio hela, lakini ni unahusiana na mkeo ambayo ni mkaza.
Mke wangu tena.
Yaani ni jambo la kusikitisha mjomba. Kwa sababu gani? Kuna jamaa yule sijui naona wamjua ule mfupi makoti makoti hivi anajidai na pesa sijui.
Kafupi.
Huyo kabisa. Huyo jamaa naona basi ndo kama yani anatembea na mkaza huyo.
We. Yaani mke wangu mimi ananisaliti na yule kafupi.
Ndo hivyo, alafu usitoshe nishaona anaingia naye kwa nyumba. Hata hivi venye naongea hivi, amenipigia simu ananiambia twende nimpeleke kwako. Lakini sasa hivi nimemwona yuingia huko, mimi nikawa na safari zangu. Kwa hiyo yuko kwako sasa hivi venye naongea.
Una uhakika unachokisema mjomba?
No haki ni rafiki yangu nishaka naye sana na ananiambia mambo mengi, ananiambia sijui mimi nini, lakini namwangalia tu. Lakini kwa hiyo taarifa ni hiyo mjomba. Mimi naenda zangu mimi.
Sawa.
Poa, tukutane baadaye, lakini nishakwambia hivyo.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Hebu njoo fungue.
Nimekwambia niende. Nimekwambia niondoke.
Sikujua utarudi, nilikuwa nimeondoka.
Mimi nimejua atakuja.
Naja! Naja mwanangu. Naja! Naja! Nilikuwa nimelala naja. Naja! Nishike basi.
Roxy. Fungua mlango.
Mbona hivyo mwanangu?
Twende, twende, twende kwa ndani. Pita. Njoo. Wewe umeshindaje? Mbona kitanda kiko hivi?
Mbona nimelala?
Uko umelala? Aha. Na hichi kiti ni kipi?
Mwanangu, sijakwambia hichi kiti. Ni ile siku kanipa zile pesa, nilienda kule kwa fundi kule.
Jamani. Kamanza ama mwadia?
Mwadia.
Oh. Si kiti kizuri hiki jamani. Sawa. Lakini hapa mke wangu kuna mtu ataumia.
Kwa nini?
Hapana, kuna mtu ataumia. Sawa, kama ni kiti sawa. Twende.
Lakini hiki ni cha wageni.
Mimi nataka nikijaribu. Sasa mgeni ataka vipi wakati mimi mwenyewe sijakijaribu?
Si wajua Mungu kuna vikombe vya wageni, viti vya wageni.
Sawa, fanya hivi. Nichukulie kisu.
Kisu cha nini tena?
Ah, niko na pesa nimezileta hapo nje basi tuzikate kate. Sawa? Wewe niletee kisu.
Tutakula hivyo.
Tutakula hivyo. Sawa, niletee basi ama. Chukua bagi yangu hapo nje. Mimi niko tu hapa, nakaa.
Lakini hicho kiti.
Ah, pole pole tu. Nikijaribu. Wewe mke wangu. Kwani hichi kiti kimetengenezwa na shoksi?
Sikukwambia kina shocks hicho kiti.
Ai. Sawa. Ai, hapana.
Kina shocks hicho kiti mama.
Ona, niletee kisu changu.
Sasa kisu cha nini tena?
Hiki ni kiti ama? Ah! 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 Mke wangu. Ni nini? Hii ni upumbavu gani unanifanyia?
Nisamehe mume wangu.
Eh? Yaani mimi wajua nilitoa ngapi?
Samehe. Samehe.
Wajua nilitoa ngapi?
Samehe.
Eh?
Samehe.
Hmm?
Samehe.
Samehe.
Nitaua mtu mimi hapa. Eh?
Samehe.
Mungu nisamehe.
Samehe bro. Samehe. Kweli nimeamini.
Nenda wewe, toka huko. Ah.
Nenda! Nenda!